Mheshimiwa Rais, hii barabara yetu kutoka Nyashava kwenda Ndarugu na ile ingine ya Kimbo Matangine, tunakushukuru. Hii siasa ya Kiambu, nilikuambia tukiwa pale Kikuyu, hii siasa itatulia, sababu siasa ni mapambano, na tutapambana vile unapambana na wale wakora. Hata hapa Kiambu tutaongea na kila mtu, kazi yake ndiyo itamsimamia kwa ile kazi anafanya.
Kũrahanaga ũguo hĩndĩ ya icera rĩa president kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩngũkũrehera video ingĩ ithano ũcũthĩrĩrie tũcoke tũranie ciũria ithatũ.
Rais, nimetumwa kuna mama mmoja kutoka Maragwa, kuna mtu aliweka mtoto wake mimba na akaua. Kama serikali yako inapigana na gender based violence, weka yeye ndani. Hii kelele kidogo tumezoea, hii kelele tumezoea. Rigathi aliua na akawekwa ndani.
Asante. Thank you.
Hapa ni kwetu Thika. Ule yeyote anataka kuja kuharibu mkutano wa Thika, yeye ni kaoga, yeye ni kaoga, kaoga kaende, kaoga kaende. Tuta, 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 tuta. Asanteni sana. Tuta, tuta, tuta. Mose, Mose. Simama, Mose, Mose. Mose, Mose. Hapo pengine ni kaoga.
Utuachie hawa majamaa, sisi tutadili na wao. Wale wajamaa wametoka pale kwetu Mathira, tunawapea notice, muache kutusi rais. Nyinyi ni rika yetu, tutadili na nyinyi. Tusikie tena mmetusi rais, tutadili na nyinyi, tuache rais afanye kazi.
Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikwambie ukifika hapa Kiambu, hii siasa ya kelele ni kawaida. Hapa tunaitwa Kiambu, na hii nduru itakuwa nduru ya maendeleo. Hii siasa yetu hapa chini usiwe na wasiwasi nayo. Hawa watu wote waliambiwa miaka 2 ilipita ya kuwa hizi nyumba ukijenga ni mashamba ya Kiambu unataka kuiba. Wale walisema unataka kuiba mashamba, leo wajionee, ndio hizi nyumba unajenga contract kama nne hapa Kiambu. Na ndio nakwambia Rais, hii kelele yetu Kiambu ni hali ya kazi ikiendelea.
Watu wa Thika hamjambo? Tunasema kazi ama siasa? Kazi kwanza ama siasa? Tukiletewa maendeleo tushangilie ama tupige kelele? Tufurahie ama tupige kelele? Watu wa Thika tunawashukuru Mheshimiwa Rais, asante sana hata kwa kukumbuka kuleta kazi ya vijana.
Wale wakija hapa wanaleta matusi, wewe ukija hapa unaleta soko. Wale wakija hapa wanaleta fitina, wale wanatusiana. Ukiwaongeleza tu dakika kidogo wanaanza kulia. They have become cry babies, watu ambao hawana mpango.
Mkiamua Wamatangi munaendelea, mkiamua Mama Simba munaendelea. Tuache fujo, watu wa Thika, nyinyi ndio wenye kuamua na debe iko tayari. Si nyinyi ndio wenye kuamua? Si nyinyi ndio wenye kuamua? Mkiamua Wamatangi, mkiamua Mama Simba, lakini pale juu, pale juu sisi wote tumekubaliana ni William Samoei Ruto, tumekubaliana.
Kĩũria kĩa mbere nĩ gĩkĩ: ambunge acio nĩ makahota gwethera president kura gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya gĩthurano-inĩ gĩũkĩte gĩa 2027? Gĩa kerĩ, hihi mbica ĩyo ya mbugĩrĩrio ya mũingĩ nĩ gĩcicio kĩa ũrĩa ground ĩhana Mount Kenya? Nyandĩkĩra hau ũnjĩre woni waku nĩ ũrĩkũ.
Na gavana wetu Bwana Wamatangi atusalimie.
Haya haya, Thika hoye! Thika hoye! Wana Thika hoye! Wana Thika roho ndio hiyo, wana Thika roho ndio hiyo, tuko pamoja.
Asante, asante Rais, leo mimi nimesema, leo nimesema ni siku yako.
Unajua kuna watu wananiambia ati nisijibu hawa watu, lakini kuna maneno ya Biblia, Methali 26 mstari wa 5 inasema, mtu mjinga umujibu kwa ujinga yake, la sivyo atakuwa na kiburi akifikiri ya kwamba ako na akili. So hawa watu tutawaambia wawache kiburi mingi na hiyo ujinga yao, tutawaambia wakwende wakikwendanga. Kiambu hoye! Kiambu hoye!